Unajua mimi nafundishaga imani ngumu ya kinabii, sikufundishi imani nyepesi. Shalom shalom, mbusu jirani. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Shalom shalom, mkumbatie ndugu. Usimkumbatie kwanza, funguliweni. Amen. Wewe ukiwa umelala, haleluya, sio mwili wote huwa umelala, kuna viungo huwa viko active, na hivyo ndivyo huwa vinatupiwa mikuki. Bwana Yesu asifiwe. Roho yako ikipatikana iko dhaifu, huwa ule mkuki unaingia. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kiungo cha kwanza ambacho huwa hakilali ni ubongo. Sema ubongo. Ni watu wangapi leo wanapigana na brain tumors? Ni wengi. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu wangapi leo wamekorogeka akili zao? Ni wengi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wangapi leo wana shida ya moyo? Wengi. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni watu wangapi leo wako na shida ya figo? Kwa sababu figo huwa hazilali. Wewe ukilala figo huwa hailali, huwa bado inazidi kuchuja. Jina la Bwana lipewe sifa. Wewe ukilala moyo huwa unatenda kazi. Amen. Masikio huwa hayalali, hata pua huwa hailali. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Jina la Bwana likapewe sifa. Amen. Kuna viungo huwa havilali. Wewe ukilala huwa kuna viungo huwa havilali. Hivyo ndivyo huwa vinatupiwa mishale. Vikipatikana na ukaonekana uko dhaifu, hauna nguvu ya rohoni, unaamka unaanza kwenda mahospitalini. Na ni haya mapepo ambayo tunayakemea. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikiwa ninakuambia kemea, usikae kimya. Nikiwa ninakuambia jibebeshe moto wa damu ya Yesu, usikae kimya. Maana hayo mapepo yakikupiga, huenda ikawa yameona ukiishi miaka ya 80, kuna watu wengi utawaingiza kwa ufalme wa Mungu. Yanataka ya kuondoe ili uondoke na miaka 40. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wenu Mungu amewapa neema ya kuishi miaka mingi ili muwe baraka kwa mataifa mengi, kwa mamilioni ya watu. Sasa ukiona unapigwa moyo wako ili uondolewe na kadi ya karest ama hata ataka, ni kwa sababu hayo mapepo hayataki uende ufike level ya kung'aa to your maximum capacity. Ndio maana unaona shetani anainuka kinyume na mtoto Yesu. Alijua huyu Yesu nikimwachia akikua atakuja aniangaishe katika ufalme wangu. Shetani anainuka kupitia Herode. Nadhani mnafahamu hiyo. Kwa nini Yesu anawindwa ni kadogo? Eti Yesu yuko mdogo kama huyu, alafu eti watoto wanauawa kwa ajili yake. Can you imagine? Bwana Yesu asifiwe. Wengine wenu mnapigana vita ambavyo vilianzishwa udogoni mwenu. Ndio maana leo tunarekebisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wengine wenu mlipokuwa tumboni, mapepo yalitembelea wazazi wenu, yakaanza kufanya mabadiliko pale. Leo tunatengeneza, sema tunatengeneza. Leo tunarekebisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi nafundishaga imani ngumu ya kinabii, sikufundishi imani nyepesi. Shalom shalom, mbusu jirani. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Shalom shalom, mkumbatie ndugu. Usimkumbatie kwanza, funguliweni. Amen.